Karibu tumalize pale.
Arise. Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Mariam John Isaac.
Mariam John Isa.
Isaac.
Ndio.
Mi nimetokea Shinyanga, lakini kwa sasa naishi hapa hapa Dar es Salaam Chamazi.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa na changamoto kwenye tumbo. Kuna kitu kilikuwa kama kinatembea.
Aha.
Nilikwenda hospitali nikaambiwa nina uvimbe ndani ya tumbo.
Ndani ya tumbo. Aha.
Nikawa najiungamanisha kwenye Operation Komboa Familia. Nilikuja kwenye kesi hapa tarehe 16 mwezi wa pili.
Ndio.
Nikajiungamanisha, nikachukua vifaa, mafuta ya upako na maji ya upako.
Aha.
Nikaenda nikawa natumia. Ile hali ikawa imepotea, maana tumbo lilikuwa kubwa kama mjamzito.
Aha.
Ile hali ikawa imeisha na nikawa nimejisaidia, nimepushi kitu fulani kama mfupa.
Aha.
Nilivyokipushi kile kitu, ikatokea changamoto nyingine, nikawa na uvimbe kwenye pua. Hivyo vitu nimewapa watu wa media, wamechukua picha.
Aha.
Nikawa na uvimbe kwenye pua, ulikuwa unanisumbua mwezi mzima.
Ndio.
Nilikuja hapa hapa, ule uvimbe na wenyewe ukaishia hapa hapa. Nilikuwa na penga, yani uchafu usioeleweka ndani ya mwezi mzima.
Nini kimetokea?
Kimetokea nilivyokuja hapa nikachukua mafuta ya upako na maji ya upako, nikaendelea kutumia. Na siku hiyo nilikuwa hapa hapa, nimetoka hapa nimeingia kwenye gari. Nikawa nasikia kitu kinanikereketa kwenye pua. Kinanikereketa kwenye pua, nikasema kitu gani hichi, kama nataka kupiga chafya. Nikatega mikono. Nikaona kitu kimeruka cheusi. Nikawa nimekipiga picha pale pale.
Kitu gani?
Nimewapa picha.
Tunaomba picha. Hicho.
Ndio.
Amen. Pigia Yesu makofi. Tokea hapo?
Tokea hapo, toka siku hiyo pua likakauka, maana hospitali walipima akasema hatuoni shida yoyote ile, walipiga x-ray ya kichwa.
Kwa uvimbe tumboni hakuna tena.
Uvimbe hakuna, nilipush pua imepona.
Pua Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Tuendelee.
Alai, siogope.
And shine.
Kwa majina naitwa Sara Kishosha, natoka Buchosa. Mimi nimesumbuliwa na ugonjwa wa afya tangu mwaka 2015.
Ugonjwa wa?
Wa kupungukiwa na afya.
Kuuguliwa na afya? Ndio ugonjwa gani?
HIV.
HIV. Ah.
Nimeteseka nao sana.
Yaani HIV ni ugonjwa wa nini? Wa afya. Ai. Haya, tuambie.
Nimeteseka nao miaka yote hiyo. Mwaka jana ulipokuja Mwanza, nilikuja hapo kwenye kongamano, nimehudhuria, nikaandika maombi yangu 12.
Ndio. Mwaka jana. Aha.
Ila kabla ya hapo nilikuwa na mwaka mzima situmii dawa. Maana niliposikia nilianza kutumia maji ya upako ya nyumbani.
Ukaanza kutumia maji ya upako?
Ya Nainua nyumbani na maji.
Unainua nyumbani?
Nikaenda kupima mara tatu, nikaonekana sina ugonjwa tena.
Piga Yesu makofi. Aha.
Sikuendelea tena kutumia maji nani dawa.
Ndio.
Ulipokuja nani Mwanza, nikaenda tena kwenye kongamano nikahudhuria. Tena nikarudia kuandika maombi 12.
Aha.
Nikasema kwamba kama huu ugonjwa na mwaka mzima sijatumia dawa, naomba Mungu nipe kibali niende Mwanza nikatoe ushuhuda. Namshukuru sana Mungu.
Hauna HIV tena? Mpaka leo?
Nimekuja na mdogo wangu.
Yuko wapi?
Yuko hapo.
Mwambie aje.
Neema njoo.
Hallelujah. Sema inawezekana. Popote ulipo, Haijalishi uko nje ya Afrika
Wherever you are, It doesn't matter where you are, whether you are outside Africa or you are in Africa, wherever you are,
au ndani ya Afrika, popote ulipo, leo nguvu ya Mungu itakufikia.
today the power of God will reach to you.
Ambia jirani yako, hakuna sababu ya kunizuia mimi kupona.
Tell your neighbor, there is no reason to stop me not to be healed.
Hakuna sababu ya kunizuia mimi kufunguliwa.
There is no reason that will stop me not to be delivered.
Hakuna sababu ya kunizuia mimi kufanikiwa.
There is no reason that will stop me not to succeed.
Amini tu.
Just believe.
Aha, tuambie. Mdogo wake mnaishi naye?
Huyu hapa mdogo wangu.
Mmetoka wapi pamoja?
Nimetoka Mwanza.
Mwanza. Haya, dada unaitwa nani?
Naitwa Neema Kishosha.
Neema Kishosho.
Kishosha. Mtume, mimi hapa toka 2013 nilipatwa na mapepo.
Wewe na wewe pia.
Ndio.
Tumalize kwanza ya dada. Huyu ni nani yako?
Dadangu.
Dada yako kabisa.
Ndio.
Anasema alikuwa na HIV.
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Na wewe ulikuwa unajua?
Maana mimi chanzo ni mimi. Baada nilipougua mimi, yeye alikuwa yupo. Alipokuja nyumbani akamuuliza mama, mdogo wangu yuko wapi? Mama akamwambia mdogo wako yuko kwa kakako ashaugua.
Ashaugua.
Ndio.
Aha.
Nilivyorudi mimi na yeye akaanza kuumwa kama anadondoka mapepo. Hatimaye mwenzangu yeye alivyoenda kupima akaonekana na HIV. Mimi nilipima sikuonekana ugonjwa wowote. Nikawa nadondoka mapepo, nimezunguka sana kwa waganga.
Umezunguka kwa waganga Aha.
Sana mtume. Miaka 10.
Miaka 10.
Nahangaika sana. Baada ya hapo mganga akaniambia nipeleke mbuzi na kitenge.
Hizo kamera hazifanyi kazi hapo. Aha.
Niliwapeleka mbuzi na kitenge, lakini ugonjwa uliendelea kuwa pale pale.
Ulipeleka mbuzi
na kanga na vitenge.
Aha.
Lakini mtume, naomba unisamehe, nilikuwa sikuamini.
Ulikuwa uniamini?
Ndio.
Na huku na mapepo.
Dadangu alivyoniambia nikamwambia hivi, nyie nendeni kwanza, mimi bado nahangaika na waganga.
Subiri. Dada yako alikwambia yupi? Huyu.
Huyu akaniambia hivi, mimi nasikiliza kwenye Rise and Shine. Lakini ninavyosikiliza ninadondoka, mara natapika damu.
Huyu.
Ndio. Akanitumia vitu alivyotapika, nikamwambia hivi, nyie
Ulikuwa unatapika nini mama?
Mimi nilitapika tu damu.
Damu. Ukamtumia huyu. Lakini bado alikuwa haamini.
Nikamwambia na wewe fuatilia, akasema mimi siwezi, mimi bado nafuatilia waganga.
Alikuwa na mapepo bado anabisha. Aha.
Mimi mtume, mwaka jana nikawadanganya nyumbani, mimi naenda Tanga kwenye kazi, maana mimi huwa nafanya kazi ya kuserve chakula ukumbini.
Ukasema naenda Tanga.
Naenda Tanga, lengo langu lilikuwa ni kuja huku.
Ukaamua kuja kwa siri siri ili wasijue kwa sababu unapinga.
Ndio. Wasijue. Ndio. Nikamwambia rafiki zangu wako huku, naombeni mtafutie kazi, mimi Mwanza sijapata kazi. Ili kusudi tu wanihifadhi pa kuishi. Nimekuja huku nikawa nafuatilia walivyonitafutia kazi, nikawa nafanya fanya kazi hivyo. Ni siku nilivyofika hapa, nifika mwezi wa siku nafika kwanza da, nikamaliza siku 3 nikaibiwa simu yangu. Nikasema Jumapili lazima niende kwa Mwamposa.
Aha. Kwa uliyekuwa unampinga.
Hivyo ndio. Nilivyofika hiyo Jumapili nikaja hapa. Nilivyofika hapa asubuhi mtume, kabla hujafika madhabahuni mimi nilidondoka.
Ndio. Kabla sijafika.
Ndio maana nilikuwa natembea na dawa za kifua, yani mpaka najioverdose mtume.
Ulidondokea wapi?
Nilikuwa nimekaa hapo mbele.
Ukadondoka.
Wakanibeba, sijui nipeleka kule nyuma. Unaona? Mimi mtume, siku ya kwanza kufika hapa sijaandika hata maombi 12.
Ndio.
Nilijikuta mtume ninaacha kula mkaa, nilikuwa nakula mkaa kama chakula.
Ulipofika tu hapa.
Nilivyofika tu hapa nilirudi mpaka kiu ya mkaa ikaisha kabisa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nimeendelea kufuatilia maombi. Kadri nilivyokuwa naendelea kufuatilia maombi, mafua yaliyokuwa yananisumbua kila siku na chafya na kifua kikaanza kupungua makali.
Aha.
Mpaka sasa hivi mtume, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Hauna tena ile hali.
Sina tena hiyo hali, lakini bado napitia changamoto.
Mapepo hamna.
Hamna. Ndio.
Changamoto gani unapitia sasa?
Shetani akinitikisa anaona kiberiti kipo, anahamia kwenye sehemu nyingine.
Anahamia wapi?
Mtume, mimi ninavyotafuta pesa na nunua hata vitu vya ndani, watu wanakuja kubomoa ndani wanaiba.
Anahamia kwa kutumia waizi.
Ndio.
Juzi nimejiandaa kwamba niondoke hapa
Akitikisa akikuta kiberiti kipo.
Akikuta kiberiti kipo.